Duru za habari zimemnukuu waziri wa ulinzi wa Israel akisema Jumamosi ya leo kuwa Israeli imefanya shambulio la makombora la kuzuia kabla dhidi ya Iran. Jeshi la Israel limetangaza kuwa limewasha ving'ora vya tahadhari ya mashambulizi ya anga katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, ikitaja kwamba ni kuandaa wananchi kwa uwezekano wa kurushwa kwa makombora kuelekea Israel kama hatua ya kulipiza kisasi. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amechapisha video ya dakika 8 kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social na kuthibitisha kuwa Marekani ilihusika katika shambulizi dhidi ya Iran.
Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations. For many years, you have asked for America's help, but you never got it. No president was willing to do what I am willing to do tonight. Now you have a president who is giving you what you want. So let's see how you respond. America is backing you with overwhelming strength and devastating force. Now is the time to seize control of your destiny and to unleash the prosperous and glorious future that is close within your reach. This is the moment for action. Do not let it pass.